Unajifanya hivyo umeumia? Mchilo, bado hujaumia. Hivi ni vya kupiga, hivi ni kidogo. Na nitakupiga na kukupiga tena. Nataka uniambie Fina wangu yuko wapi? Maana naona washenzi wako wananipigia simu kunifanyia prank.
Nafikiri uishie hapa. Make mimi naenda pale kumuona kwanza rafiki yangu alafu ndo niende nyumbani.
Basi sawa Eki. Nafikiri ufike salama.
Ila hujanijibu bado swali langu.
Ah. Samani. Nilitaka kusahau. Iko hivi. Mchilo hakujumuika na sisi pale mezani kwa ajili ya kupata chakula kutokana na kwamba mimi na yeye tuna tofauti kidogo hapa katikati.
Sorry kidogo. Samani, kuna mtu niko namjibu message mara moja.
Ah, sawa, usijali. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba kuna msichana mmoja anaitwa Fina. Ananipenda sana mimi. Ila mdogo wangu Mchilo naye anampenda sana yule binti. Sasa ugomvi ndio ulipoanzia hapa. Na okay, sorry na mimi kidogo kuna mtu ananipigia hapa. Yes, hello.
Vipi? Mbona hivyo? Kuna tatizo?
Eki. Sorry kidogo, nafikiri wewe ufike salama. Ngoja mimi nikimbie mara moja nyumbani, kuna tatizo maana hapa naona sielewi.
Dekan.
Fina yangu yuko wapi?
Nisikilize mwenda azimu. Tena nisikilize kwa makini. Mimi si nimekuacha na Fina yako, mimi nimeingia ndani hapa. Tena unakuja na
Wewe Mchilo, usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinifanye mimi sijui kitu. Yaani sijui moja iko wapi na mbili iko wapi. Sawa eh? Najua kila kitu. Ulitoka hapo ukatuambia kwamba utatuonyesha moto. Ina maana umeanza na Fina, si ndio? Si ungeanza na mimi kama mwanaume, ungeanza na mimi mwanaume mwenzio. Kwa nini uanze na mwanamke? Wewe Mchilo, utaniambia Fina yuko wapi? Nakwambiaje? Utaniambia mwanamke wangu yuko wapi wewe mtoto wewe? Usubiri leo.
Nilijua tu.
Sio kweli. Wewe kwa nini umekuja kudanganya familia ya watu? Na huyo binti si ulikutana naye pale barabarani? Ukamtongoza akakukatalia. Kwa nini unamsingizia ni mchawi? Sasa basi, kama wewe kweli ni mganga, nitajie jina langu. Mimi naitwa nani?
Wewe binti wewe, yani wewe umekuja hapa kama umefunga kwa lazima. Nywele umezifunga kichwani, yani umeweka mpaka kimdoli. Unaleta unafiki nyumba za watu. Sasa nani akujua jina lako wewe? Wewe si mtumwa wewe.
Uongo, uongo.
Nisikilize wewe. Nakwambieje? Mchilo nakupasua na hii chupa. Haki ya Mungu usiponiambia Fina yuko wapi na kupiga na hii chupa wewe, iko kichwa kitapasuka leo. Nataka kujua Fina yuko wapi.
Nisikilize mwendawazimu. Tena nisikilize kwa makini, usinitishe. Fanya chochote unachotaka na hiyo chupa yako. Siwezi nikamwogopa binadamu mwenzangu hata siku moja. Na pia niguse na hiyo chupa nikuonyeshe kwa nini niliitwa Mchilo. Wewe usije ukaniuliza habari kuhusiana na malaya wako niliwaacha hapa nje. Sijui Fina alipo. Kama kweli wewe mwanaume, piga hiyo chupa yako. Piga hapa.
Piga, usijifanye hizi mapenzi. Piga nikuonyeshe Dekani.
Ish, ish. Mchilo unanikolomea,
Piga na chupa yako hapa nikuonyeshe.
Ai, jamani. Halo. Hebu sikilizeni basi jamani. Kwani nyinyi ni wakina nani?
Wewe ni nani wenzako chafu hiyo? Hujazosha siku tatu. Haya, kama mimi muongo, anaitwa nani?
Anaitwa Rebeka.
Toba.
Unaona ulivyoumbuka? Sasa basi, iambie ukweli familia ya watu kwamba wewe ni nani kabla hatujakuitia mwizi.
Mama yangu, ngoja tu mimi nikwambie ukweli. Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mimi hata sio mganga. Kama alivyosema udada, tapeli mkubwa hapa mtaani. Mimi kwa dalali tena nanunua mpaka vitu vifaa used hivi makorokoro yote, masofa, maviti, manini nanunua nauza mimi. Mama yangu, kama unavyojua mjini shule, akili kumkichwa. Nimejiongeza tu mimi mama yangu kubandika tu kwenye mistimu ya watu. Namba zangu eti mganga kutoka sijui wapi huko Sumbawanga. Mimi ndo ni kwanza mimi ni Makonde mamangu, hata sijatoka Sumbawanga.
He, nokulongela noba maisendi yangu, noba maisendi yangu uninge tano. Ha? Nokulongela fino, noba maisendi yangu. Kulika. Nasema nataka hela yangu, kama unielewi nataka hela yangu. Nataka hela yangu ya advance, nataka hela yangu ya nauli. Yaani unipe sasa hivi hela yangu. Yaani kabla sijakuitia mwizi. Kubwa. Yaani utanyanyuka hapo. Franki, chukua upeleka ndani.
Toba, yala, yala, yala.
Kamfungie mama.
Mamangu, hela yako mimi nakutumia. Nakutumia hela yako mamangu. Walai bila taufiki. Na nimefunga mimi walai na somo yangu. Nitamani nitoe simu nikutumie.
Mama, nilijua tu mganga gani anavaa jezi ya Chelsea.
Nyoko, wewe si ulikuwa unaimba imba hapa nyimbo zake nayo ulikuwa unazifurahia. Pumbavu mmoja eh.
Hapana, hapana, hapana. Shida yangu sio hiyo, shida yangu sio kutaka kuwajua. Sawa basi, msimfanye chochote Fina, si ndio? Nipeni basi maelekezo. Hiyo pesa na watumieni kwenye simu au naileta sehemu kabisa maalum, mnielekeze hilo eneo ambalo nitaleta hiyo hela. Haya, sawa. Mchilo, naomba unisikilize kwa makini. Watu wako wamenipigia simu hapa, wanasema nipeleke pesa milioni 5. Napeleka hizi pesa, lakini nakuhakikishia Mchilo, hii pesa ambayo naipeleka kwa hao watu wako utailipa.
Dekani, usinitishe tena, usinitishe kabisa. Halo Eki. Samahani, tunaweza tukakutana sasa hivi?
You left your sweater on my chair, coffee stain, a thread of hair. I still set out your favorite cup, then drink it all to fill you up. I keep rewinding all our fights, the way you walked out in the night. But every road inside my mind still leads back to your side. My heart won't let you go. It keeps on calling out your name.
Hivi unajua kwamba siko na ratiba yoyote ya kutoka nyumbani kwangu baada ya kutoka kwenu? Aha, niambie kuna nini?
Unajua hiki nimekuleta huku sijataka tuongelee nyumbani. Na kama nilivyokuuliza kwenye simu, kipindi Dekani anakusindikiza, Alipokea simu ya nani na alikuwa anaongea nini?
Sijui kwa kweli. Maki alipokea simu afu akaondoka ghafla. Kwa I don't know. Kwani kimetokea nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani nahisi baada ya kupokea hiyo simu na alivyorudi nyumbani alinivamia tu na kuanza kunipiga.
Kakupiga? Hatari. Baada ya kukupiga umefanya maamuzi gani?
Baada ya kunipiga mimi sikuchukua hatua yoyote kwa sababu nilikuwa sielewi nianzie wapi. Yaani alinivamia tu na kuanza kunipiga.
Hujafanya chochote? He. Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Yaani upigwe huko afu usilipize kisasi. Acha kuwa hivyo. Ha! Sikiliza nikushauri. Hapa kuna mambo mawili. Cha kwanza, itseri umfanye awe mlemavu au umuue kabisa.
Hapana. Yaani kwa mikwaruzano tu midogo midogo nafikia stage unanishauri paka nimuue. Kumbuka Deka ni kaka yangu mimi. Na hata kama tuna yaani haijalishi tuna ugomvi kiasi gani, mimi bwana mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi siwezi kumuua. Yaani ulemavu wenyewe hata wewe nishauri tu kitu kingine, lakini hivyo mimi siwezi bana.
Kumbe mpumbavu eh?
Kwanza nianzie nyuma kabla ya kutekwa kwake. Ndugu yangu umekosea sana. Hata kama alikuwa na mpango naye, haitakiwi kudate na ex wa rafiki yako. Sasa wewe ni ex wa mdogo wako. Umekosea sana blasa.
Mimi kaka nakuelewa sana hicho unachokisema. Lakini Kani, unajua mimi sipendi kwenye maisha yangu kumuona mwanamke mwenye upendo wa dhati kama yule anaumizwa kimapenzi. Mdogo wangu nilikuwa nikimuona mara kwa mara anabadilisha wanawake. Hivyo baada ya kumuona mimi yule mwanamke ananipenda na mwenye nia ya dhati na mimi, nikaona si vyema kumwacha aingie kwenye shimo la moto. Kwa nini nisingemsaidia? Hivyo ndio maana nikaamua kumpenda. Yaani mimi mwenyewe kuna muda najaribu kufikiria, naona kama kweli nimekosea, lakini ni mapenzi tu kaka.
Hata kama kaka, hukupaswa kudate na ex wa mdogo wako. Haya sasa hivi katekwa. Unatoka moja kwa moja unaenda kumpiga mdogo wako. Je, kama ni mambo ya familia yao? Yaani wametekana wao kwa wao. Alafu unapigwa simu wewe upeleke milioni 5. Unaitolea wapi hiyo milioni 5?
Yaani Kani, hilo ndo lilonifanya mimi nikuita hapa nyumbani. Tuzungumze ana kwa ana. Pengine unaweza ukanisaidia. Maana sasa hivi kweli nikijiangalia hali yangu mimi haipo sawa kabisa kifedha. Japo ule muda ulivyonipigia simu niliwaitikia tu sawa naleta hiyo pesa. Lakini sina chochote kaka.
Sasa kama yeye ni ndugu yako amekupiga kwa nini? Eh? Alafu kwa nini kwanza umechukua namba yangu?
Eki, nilichukua namba yako kwa sababu nilivutiwa sana na wewe. Yaani nilivutiwa kweli kweli yani. Na pia natamani uje kuwa mke wangu kabisa wa halali, tena wa ndoa. Lakini Eki, swala la mimi kuchukua namba yako na hayo masharti yako ulionipa, sijui ushauri wako kwenda kumuua na kumpa ulemavu, haviingiliani hata kidogo. Deka ni Deka tu. Na issue ya mimi kukutaka wewe haviingiliani kabisa Eki. Kwa yani kwa huo ushauri wako.
Eti mwanamke wako. Wewe mwenyewe hapo huwezi kujitetea. Hivi mimi kikinitokea jambo lolote hapo unaweza kunitetea? Nisikilize nikwambie, siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana tabia za kike. Sawa? It's either uchague jambo moja kati yao mawili. Umfanye awe mlemavu au umuue. Alafu baada ya hapo mimi nitakubali kuwa mwanamke wako. Maana nitakuwa nishakuwa mwanaume jasiri. Sawa. Bye.
Sasa Eki, nipo tayari. Lakini kwa ushauri wako namba moja, yani tumtie ulemavu.
Naamini pengine wewe ujio wako hapo unaweza kunisaidia chochote kitu walau. Nikaanza kupata hata kianzio kidogo, nikajua hata nitapata tena kwa mwingine nani na nani na nani, mwisho wa siku mpaka pesa ikakamilika. Kwa hiyo kaka, kama una chochote kitu, wewe nisaidie ndugu yangu, mimi nitakurudishia hiyo pesa.
Hata ningekupa nayo nisingekupa hiyo hela. Yaani nikupe pesa yangu kalipia jambo hilo? Si ana wazazi wake? Tena ni wakishua. Kawaambia msaidie. Hebu acha kwa mtumwa mapenzi brasa. Alafu uliniambia yule demu alishakupaga pesa. Usikuta na kuigizia ili umrudishie ile pesa aliyokupaga.
Inawezekana. Lakini hapana bana, hapana kani. Mimi namwamini sana yule mwanamke. Hawezi kunifanyia hivyo. Yaani kwa nini anipe pesa alafu anitafutie trick yani ya kujifanya kwamba ametekwa na nini ili mradi nimrudishie. Sasa pesa alionipa mimi alinipaga 1,500,000. Kwa nini sasa hivi atumie trick ya kutaka eti nimpe milioni 5? Ah, kani hapana. Sina uhakika na hilo. Mimi naamini yule mwanamke hawezi kunifanyia hivyo bana.
Wewe unamwamini sana mwanamke wako? Labda ushauri wangu wa mwisho. Nenda katoe taarifa nyumbani kwao. Watajua cha kufanya kama wataenda polisi au watatoa hiyo pesa. Kingine, nishaanza kuogopa brasa. Kama uliweza kutembea na ex wa mdogo wako, wa kwangu mimi utashinda vipi kutembea naye? Ilhali mimi ni rafiki yako tu.
Rebeka, wewe ni binadamu wa kawaida kweli? Una nguvu za ajabu na hutuambii?
Nisikize Da Pink, kitu nilichokifanya hapa usiende kumwambia mtu yoyote, iwe siri yako tu. Maana ukijaribu kuzungumza kwa kumwambia mtu yoyote, kitu kitachokukuta usinilaumu. Alafu Da Pink, naomba unisamehe kwa kile kitendo nilichokufanyia ile siku nyumbani kwetu, kwa maana namaanisha nilikufukuza. Naomba unisamehe, sikujua kama wewe ni dada wa rafiki yangu Wepi.
Sawa, usijali mdogo wangu kuhusu hilo la kunifukuza nyumbani kwenu. Ila kikubwa ninachotaka kujua kuhusu hizo nguvu zako na kuhusu kuelezea nyumbani nilipokuwa, nitajua mwenyewe nitasemaje. Ila kikubwa kujua kuhusu hizo nguvu zako.
Sikiliza Da Pink, kuhusu hizi nguvu nitakwambia siku nyingine. Cha muhimu zingatia kutunza hii siri. Twende nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kila nikitoa adhabu wewe unaingilia, si ndio?
Nishakwambia sipendi kumuona mtu akionewa. Ndio maana hata huyu nimemsaidia.
Oh, sasa leo nitakuonea wewe